Umefika katika ligi kuu ya nchini Misri na club na timu yako mpya ya Club NPP. Tangu ulipofika umekutana na changamoto gani na umeonaje nusu msimu ambao umetumikia mpaka hivi sasa?
Changamoto labda ni mazingira tu, ndio kitu kidogo ambacho kilinipa changamoto katika maisha mapya kule nilipokuwepo, lakini sidhani kama kuna changamoto nyingine tofauti na hiyo. Yaani ni hali ya hewa tu ambayo ndio kidogo ilikuwa tatizo.
Changamoto ya namba katika kikosi uliipokeaje?
Mi kwenye maisha yangu nasemaga siku zote, unajua usipokuwa na changamoto kwenye nafasi moja, usipokuwa na watu kama watatu wanne ambao wanakufanya wewe uongeze juhudi, na imani kabisa huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilichokutana nacho kule ni kitu kizuri sana, kwa sababu nilivyofika nilikutana na watu ambao tayari walishaaminiwa. Kwa hiyo mimi nilianza kufanya kazi ya ziada ili kumwaminisha mwalimu kuwa na mimi na kitu ambacho naweza kuipatia ile timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilifurahi kwa sababu nilikutana na watu ambao sijui niseme labda walinizidi, lakini kwa jinsi mimi mwenyewe nilivyokuwa najiona na kwa uzoefu wangu niliweza kupambana. Kuna mechi nilicheza, kuna mechi nyingine tukawa tunabadilishana hivyo hivyo.
Utofauti wa ligi kuu ya nchini Misri na ligi kuu ya Tanzania ambao ulikotoka uko sehemu gani kwa jinsi ulivyoona?
Kwa kusema tofauti kubwa sana nitakuwa ni muongo au nitakuwa mnafiki, kwa sababu kwa ligi ya Tanzania jinsi nilivyocheza ndani ya miaka misimu minne na kule nusu msimu, yaani ni vitu vichache tu ambavyo wao wenzetu kidogo wameendelea, sisi bado tuko, lakini na imani na sisi kwa jinsi navyoona soka letu tunapoelekea, naona kabisa tunakwenda pale ambapo wao walipo.
Namaanisha katika mtiririko wa mechi labda na ligi yao, uwekezaji wao ukoje?
Kila kitu naona kabisa tunapoelekea ndio pale ambapo wao walipo, kwa jinsi ninavyoona sasa hivi kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Ligi kuu ya Misri ina timu takriban ngapi na labda unavyoona kwa ushindani uliopo katika ligi utaupokeaje?
16. Timu 16, na katika hizo timu 16 timu zote zinafanya vizuri, kwa sababu kule hakuna timu useme timu ndogo, sababu timu ndogo ambayo unaona iko chini, lakini ukienda kuplay nao unaona kabisa mbona hii timu haikustahili kuwa kule ambapo ilipo. Unaona kabisa ni timu ambayo kidogo.
Msimu ujao wa ligi kuu ya nchini Misri umepanga ufanye kitu gani hasa kama mchezaji wa kigeni kule katika ligi yao?
Hiyo ambayo unaniuliza ya kuhusu Misri, kuna mawili, nikarudi au nikaenda sehemu nyingine, lakini yote inawezekana. Lakini focus yangu mpaka sasa hivi ni pale nilipofikia mwanzo, kutaka kwenda sehemu nyingine, yani juu zaidi ya pale. Ndio malengo ambayo nilikuwa nayo sasa hivi na mawakala wangu na mabosi wangu.
Panda.
Yote inawezekana, kubadilisha timu au kutoka kabisa ndani ya nchi ile. Timu ni nzuri, lakini unajua nilikwenda kwa, sikwenda moja kwa moja, naenda kwa miezi 6 imeisha. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunaangalia jinsi gani tutaangalia wapi panatufaa zaidi, kama kuendelea pale pale au kutafuta changamoto nyingine tofauti na pale ambao tutaipata kidogo itakuwa ina maslahi, kwa sababu tunatafuta, tupo kwenye utafutaji. Kwa hiyo yote inawezekana.
Kwa maana yake kwa sasa wewe ni mchezaji huru.
Sio mchezaji huru bwana, bado ni mchezaji wa klabu ya watu, ila isipokuwa tu tunaendelea kutafuta challenge mpya kila siku ili tuweze kuwa bora, kwa sababu unajua unapokuwa unakutana na watu kidogo wana uzoefu zaidi na wewe, ndio inakufanya akili yako inapanuka, unakuwa mtu tofauti kidogo.
Katika vipi kuhusiana na kurudi katika ligi kuu ya Tanzania, nao unafikiria hilo?
Hakuna kisichowezekana kwenye maisha, na mkataa kwao mtumwa. Siwezi kusema eti sitaki kurudi nyumbani, hapana. Ila kwa sasa hivi malengo yangu sana ni kuendelea mbele zaidi kuliko kurudi nyuma, kwa sababu unaporudi nyuma tayari umerudi tena hatua mbili nyuma. Kama ulipiga tatu, ina maana unarudi tena mbili, umebakisha moja. Kwa hiyo kuzitafuta zile mbili tena ili zitimie tatu, kidogo unatakiwa ufanye kazi. Kwa hiyo malengo yangu ni kusonga tena hatua mbili mbele, sio kurudi tena hatua mbili nyuma. Lakini kama itashindikana, unaweza ukarudi tena ukajipanga kwa ajili ya Kusogeza zile hatua mbili au zaidi ya zile mbili ambazo umezirudisha nyuma kuendelea mbele zaidi. Lakini target yangu kubwa kama nilivyokuambia mwanzo, na nafikiria sana kupata changamoto nje tofauti na Misri, tofauti na Tanzania.